Tuseme mimi mapenzi siyajui. Faidini nyie basi.
Sasa faidi nani? Wewe mwenyewe wewe unajua vile vile tu. Kwa hiyo sababu wewe ukilaumu mtu unakosea. Umesikia? Wewe ukilia unakosea. Kwa sababu mpaka sasa hivi kama kuyatimba tushayatimba, kwa sababu nakumbuka tumemchamba. Ushanipata, tumemchazia mbovu sana. Wewe fanya hivi, umesikia? Yaani wewe umesikia? Wewe usijali mwanangu. Alafu wanawake wapo kibao. Alafu yule demu gani mwanangu anakuchanganya wewe akili mwanangu? Anakufanya wewe unalia sterlingi. Yaani kwa leo takwimu zinasema kwamba unalia. Utafuta utashusha blandi bwana aisee. Wewe sio mtu wa kulia mwanangu.
Yaani nimeamini kama wana wewe mwana feki.
Nguvu ya kupigana sina, mwenzako naogopa kuumiza. Naomba baby ulinde mtima, usijezitesa hisia. Ah, ah.
Yaani mimi nalia naumizwa hapa, wananiambia habari za takwimu. Unajielewa kweli?
Kwa tulie wote.
Ndio.
Ah, sema nini familia yangu? Hata kama mwanangu mimi naelewa kweli umempenda, lakini wewe mwenyewe unajua kabisa tulivyomchalazia mbovu, tumemnyambua kisaa sawa familia yangu. Ila nini? Mimi nakwambia yule demu lazima umpate. Mimi si unaniamini familia yako? Achomo. Si unaniamini? Si unaniamini? Yule achomoki. Kaka, tukienda pale kupiga misaundi yetu. Kwanza na mstari mmoja ukienda kumpa na kufundisha kama ndugu yangu. Yaani mimi si unaniamini? Sasa nataka nikupe kitu ambacho wewe mwenyewe utasema shut up my nigga man man. Yaani umesikia sasa, umeona ukifika pale, ushanipata eh? Cha kwanza unaenda unakuwa romantic. Ushanipata. Ukishaenda pale sasa ukishakuwa romantic, unamfuata. Alafu unajua unamwambiaje? Unamwambia vipi?
Shoga yangu. Na siku hizi umebadilika hivyo, hebu nipe siri ya mafanikio kwanza.
Shoga yangu. Kawaida tu.
Ah, kweli tunaongea mambo mengi mimi na ndugu yangu. Hebu niambie kwanza. Hebu nipe mchapo.
Una kifua shoga yangu.
Unaongea nini wewe?
Sasa nakwambia hapo unaweza kutangaza mama unamjua.
Namjua vizuri mamangu. Hebu niambie kwanza, hebu niambie kwanza.
Nimepita pita zangu. So unajua kule uwanjani?
Nakujua.
Sana danga shoga yangu.
Ndugu yangu, wewe si unasoma wewe?
Alokuambia mwanafunzi sasa hivi ana nevo hapa akitembea anajulikana ni nani?
Ndugu yangu, kuwa makini. Mambo yangu kulelea sitaki.
Zangu unataka.
Ah, ila nakula vizuri lakini kulea sitaki.
Sasa nikusikie. Tena ushoni kabisa.
Ni ushoni ndugu yangu.
Unajua nini? Wewe mzuri sana. Alafu sometime plan natamani hata ningekuwa machozi yako. Yaani kwamba nikilia natiririka mdogo mdogo kwenye mashavu yako, alafu naishia kwenye lips zako. Yaani hiyo lazima atacheka. Akicheka tu, akicheka basi imeisha. Imeisha. Niamini mimi familia yangu.
Kweli.
Niamini mimi. Yaani hamna tena kulia, hamna tena kulia ni pale mwanangu. Demu umepata.
Sasa Mungu alitoa wapi kukupa akili kama hizo? Eti mzee mwenzangu.
Ko
Mungu fundi.
Mungu siku fundi.
Baba kwa nichukue.
Taratibu, taratibu sasa utaniumiza sasa. Umesikia? Umesikia? Hamna tena
stress za mapenzi.
Hamna tena kufanyaje?
Kulia.
Hamna tena kufanyaje?
Kulia.
Hiyo imepita.
Imepita.
Twende baba. Twende baba. Niachie mimi.
Nyanyue kidogo niko analia nimekosa mpaka pawa.
Umekuwa mboso. Haya, ninakunyanyua subiri.
We nani? Wizi.
We twende bwana.
Nguvu ya kupigana sina, mwenzako naogopa kuumiza. Naomba baby ulinde mtima, usijezitesa hisia. Ah, ah.
Baba, ni wewe ni baba gani bwana? Hata nusu ya upendo huna. Uliniachaga mimi mwana, tena bila huruma baba. Wewe ni baba gani bwana? Hata nusu ya upendo huna. Uliniachaga mimi mwana, tena bila huruma baba.
Mama, mbona kama hauko sawa?
Ndakwambia mwanangu. Kila siku mundani babako ni vitimbwi, ni vituko. Yaani tangu tulivyokula jana usiku mpaka sasa hivi hatujala chochote. Hapa nilipo nadaiwa. Muda si mrefu mwenye deni anakwenda kuja kunigongea chukua.
Usiwe mama, usijali. Hapa na hela kidogo.
Hai mwanangu. Umepata wapi hela yote hii?
Mama, wewe umeniambia una shida. Chukua hiyo hela kwanza, fanya shida zako, ukimaliza tutaongea vizuri.
Sijafurahia mwanangu. Sijui umeipata wapi pesa. Lakini mnapopokea hela mnaharibikiwa wanangu jamani. Yote kwa sababu baba yenu. Kwa sababu baba yenu kuna tabia za ajabu. Haya yote asingetokea.
Mama, kalipe kwanza madeni, afu ukishamaliza tutakuja kuongea vizuri. Mimi naenda.
Ngoja mimi nikapumzike.
Najue mpendwa akipendwa upenda kwingine, atambue alampenda zaidi kampenda mwingine, ila ajue kila tamu pia ina chungu yake, atambue moyo wangu wa nyama sio moyo wa mashine. Yeye anafanya mimi nakonda, kanitonesha vidonda, naumia sana, amenisaliti, anafanya mimi nakonda, ananiumia.
Ndio hivyo Chuga nilivyokuhadisia.
Da. Sema mwanangu yani. Yaani kwa maelekezo ulionipa Bobu. Yaani ingekuwa ni mimi yani mwanangu yani wala mama yani kabisa niko nyosi sita kwa sita yani kabisa nyosi sita kwa sita yani umemkumbatia yani umeshasinzia yani kausingizi yani kumegeuka upande wa pili Bobu akwela anampigia mchizi akaanza kuongea naye Bobu. Ah, sio kweli.
Najua nini Chuga? Yaani sio hilo tu nilokuhadisia. Kuna siku alikuwa amelala. Nikachukua simu yake bila yeye kujua.
Yeah.
Toa lock kwa fingerprint yake. Hizo message nilizozikuta humo. Yaani nataka moyo sana.
Ah. Yaani sio mwanangu yani. Ah, Bobu ningekuwa ni mimi Bobu lazima mimi hapo yani. Labda ningemfanya bucha yani Bobu. Yaani bucha Bobu. Yaani bucha Bobu maana sio kweli yani lazima unamwekaje ndani maana unavyomzingatia jinsi kwanza unavyopambana mwanangu. Mimi napenda swali zako. Jinsi unavyopambana kumbe kuna mshamba yani kufuatia yeye yani ana enjoy yani kirahisi tu. Unajua?
Kwa hiyo Chuga, wewe unanishaurije ndugu yangu?
Lete mwana naye Bobu ule. Mcrash Bobu wako kibao Bobu. Wapo atakaye kuelewa jinsi ulivyo Bobu, sio unahangaika tu mwanamke mmoja huko mwanamke mwenyewe kumbe naye anakufanya yeye kama danga yani. Yaani mwanangu kwa maelekezo ulionipa yani mwanangu unaonekana yani wewe una roho kichizi yani. Afu yule mtoto unaonekana unampenda sana afu hamna kitu uliofanya. Hata ungesema kuna mtoto mnalea ningekuelewa kidogo. Yaani ule unamweka pending. Kwanza sisi tuko wachache Bobu, tutakuwa turinge Bobu, sio tuteseke Bobu, tutateseka kutafuta Bobu, tutateseka tena kwa mambo mengine Bobu. Ameshakuona ni hivyo unamcancel Bobu, unachukua mwingine. Maana sisi wenyewe tuna yaani kila mahali unapoenda ni wachumba na unajilamba lips wa chumba Bobu.
Shida ni nini unajua rafiki yangu?
Yeah.
Yule msichana mimi nimemzoea sana. Kwa hiyo huo ushauri unaonipa unahitaji muda mrefu sana kufanyia kazi. Nimemzoea sana yule msichana na nampenda sana.
Mimi mwanangu kusema nini? Mimi cha kukushauri tu yani kama mwanangu yani unajua si unajulo familia yangu. Mwana mimi lazima nikukuelekeza na kuelekeza ile real life yani mimi kwamba ile mimi sitaki upotee. Hapo ni hustler mmoja mkubwa. Tupoze kwa street una fight every day hapo tunaona mwanangu. Ndio pale muelekeze maisha ya kweli. Akileta yeye kujikuta yeye kwamba yeye analeta maelekezo ambayo haelewi, ule unamcrash tu Bobu. Mbona unachumba kibao kila siku ananielekeza Bobu, anakuelewa Bobu.
Mimi nimekuelewa. Naomba nipe muda unifikirie.
Sana amenisaliti, Anafanya mina konda, ananiumizaga kichwa, naumia sana. Ala kuli hali dali, waendelea jehani, nimekumisi jamani, sikuoni siku hizi hauji ndotoni, nimekumisi lazizi. Ah.
Vipi Tatu? Mbona umekaa kinyonge namna hiyo?
Kuhusu ile issue.
Issue gani tena hiyo?
Kuhusu kodi.
Kwani ulisema shilingi ngapi vile?
330,000.
Sasa 300,000 ndio kwenye malai kwa mama watoto. Hmm? Uko na mimi tajiri. Tunakosa raha kisa 300,000. Kwani leo juma ngapi?
Jumatatu.
Jumatatu, okay. Jumatatu, si Jumanne au Jumatano mimi nita clear hilo swala.
We.
Kweli tena mama.
Kweli? Sawa.
Sema nimeenjoy.
Wewe tena.
Unajua mama, unacheza namba zote. Namba 6, namba 7, namba 8, namba 9, namba 10 mpira unaisha. Unabinuka bila uwanja wote. Hadi mambo yanakamilika.
Wewe basi.
Nakwambia. Nimeenjoy sana.
Haya bwana, sawa kweli. Acha mimi niende.
Danganya. Vipi we mama? Utanivunja mkono bwana, mwili wa mapenzi huu.
Sio mkono tu, mwaka huu hadi roho hata kung'oa.
Hivyo mwanaume mbona malaya sana?
Umalaya yangu nini?
Yule nani?
Ezo lako na wewe mke wangu una wivu sana bwana. Wewe hujui kama mimi mfanya biashara bwana?
Oh, hivi umekosa nini kwangu? Hebu niangalie juu mpaka chini. Alafu niambie umekosa nini kwangu?
Odogo, kaa kwa kutulia, nilikwambia mapema kupapatikia wanaume wafupi. Leo madhara yake unayaona. Ndo kama hivi kupapatikia wanaume wafupi kasa eti mila za bajaji leo hiyo anakupa eka eka.
Na wewe acha unafiki babu, nitakupiga mashuti sasa hivi.
Aliniambia kwangu amefika, alikotoka shajuta, ni sao ya nyuma kulia tena. Akaniambia kwake nimefika, kwangu watong'atuka, tukala kiapo cha kutokuniacha. Inatokea, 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 inatokea kuachwa, inatokea, inatokea, imenitokea, imenitokea kuumizwa. Ila jue mpendwa akipendwa upenda kwingine, atambue anampenda zaidi.